Shalom, siku nyingine tena. Kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 9, wa 10 na wa 12. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Mstari wa 12. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Biblia inazungumza kwa habari ya mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu, ya kwamba unapopita kwenye nyakati ngumu, usiwaze kufa, usiwaze kujiua, usiwaze kunywa sumu, usiwaze kukimbia ndoa, usiwaze kuacha shule, usiwaze kuacha kazi, usiwaze kuacha biashara, usiwaze kupigana na mtu. Usiwe mwepesi pia wa kukimbilia kwenda kwenye makesi, usiwaze kupambana katika mwili. Neno la Mungu linasema unapokuwa kwenye nyakati zozote ambazo zimekuwa nzito kwako, zimekuwa mbaya kwako, waza juu ya Mungu, waza juu ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba hata kama umezongwa zongwa kama miiba iliyoshikamana kwa kiwango gani, Mungu anaweza kufanya hiyo hali ya kuzongwa zongwa ikaliwa, maana yake ikateketea kama mabua. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama unapita kwenye mateso kiasi gani, ukiweza kutafakari uwezo wa Mungu kwa habari ya mateso unayopitia, ule uwezo wa Mungu na imani yako katika yeye itakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Na neno la Mungu lasema ya kwamba hata kama maadui zako ni wengi watakatwa, hata kama maadui zako ni wengi watakatwa. Haya maandiko ndiyo maandiko ambayo Mungu anatumia kuwatia watu wake moyo siku ya leo, ya kwamba anasema ingawa nimekutesa sitakutesa tena. Kwamba unaweza ukaona labda ni ndugu yako, labda ni adui zako, ni nani, lakini saa nyingine ukakuta ni Mungu amewaruhusu wayaguse maisha yako kwa ajili ya yeye kuendelea kujiridhisha na kujiaminisha juu yako. Unawaza nini juu ya Bwana siku ya leo? Kembu siku ya leo tembea ukikiri ya kwamba ugonjwa Bwana utaukomesha, hautainuka tena mara ya pili. Haya mateso Bwana atayakomesha, hatainuka tena mara ya pili. Haya matukano Bwana atayakomesha, hatainuka tena mara ya pili. Hizi dharau Mungu atazikomesha, hazitainuka tena mara ya pili. Hii kila namna, taja kile ambacho unapitia ambacho kimekuwa chanzo cha maumivu kwako, chanzo cha mateso kwako, taja kwa imani, alafu tangaza ukomo. Sema hapa ni mwisho, hakitainuka tena. Hapa ni mwisho, hakitatokea tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea hivyo, tembea ukikiri ushindi. Hizi ni nyakati za kutembea tukikiri ushindi. Kwa neema ya Mungu tutawakanyaga watesi wetu. Amen. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, mateso yoyote ambayo ndugu yangu anayenisikiliza anapitia, natangaza na akomesha mateso juu yako kwa jina la Yesu. Nakomesha mateso ya magonjwa juu yako kwa jina la Yesu. Hapana mateso ya kunyanyaswa juu yako kwa jina la Yesu. Hapana mateso ya kutengwa juu yako kwa jina la Yesu. Hapana mateso ya kukosa na hasara kwenye biashara kwa jina la Yesu. Hapana mateso ya kudhulumiwa haki yako kwa jina la Yesu. Hapana mateso ya kunyanyasika. Hapana mateso ya aina yoyote juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana na akajitukuze kwako na uwezo wa Kristo akaonekane juu ya maisha yako. Kuanzia sasa mateso yakakome na utukufu wa Mungu ukupe furaha ambayo haitakatishwa na kitu chochote, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.